Naitwa Aden William Lohende na ni project officer kutoka VSO. Kikubwa tuko hapa Zanzibar kwa ajili ya mafunzo ya vijana kufahamu njia salama za matumizi ya mitandao na namna gani ambavyo wanaweza kutumia mitandao katika njia ambazo zinaweza zikawanufaisha. Lengo kuu ni kuwafanya vijana ambao sasa wanaongezeka katika kutumia mitandao waweze kujua njia salama na pia kuzijua sheria ambazo zinaendana na masuala haya ya mitandao ili waweze kuitumia salama katika kuibua hoja mbalimbali, lakini pia katika kunufaika. Tumekuwa na wataalamu mbalimbali ambao wamekuja kwa ajili ya kuwasaidia vijana hawa kuweza kujifunza na kuelewa ni njia zilizo sahihi ambazo za kutumia mitandao katika kujinufaisha au kupata kipato, lakini pia ni namna gani ambavyo wanaweza kuitumia katika kuwafanya waweze kuleta hoja au kuibua hoja zilizo katika jamii zao, ili jamii na watu wengine kwa ujumla waweze kufahamu vitu hivyo.
Kwa majina naitwa Mujuni Baitani na mimi nimekuwa nikifundisha masuala ya utetezi wa kidijiti. Watu wengi mmekuwa mkizoea kuisema dijitali, lakini kwa Kiswahili fasaha ni kidijiti. Na tumeweza kukutana na vijana tofauti kutoka ukanda huu wa kaskazini Unguja, na vijana wamekuwa wakionyesha hamasa kubwa ya kupenda kujua namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii, lakini pia namna gani bora ya kuweza kufanya utetezi. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuweza kuwaelewesha nini maana ya utetezi wa dijiti, lakini pia kwa nini utetezi wa dijiti ni mzuri, lakini nimeweza kuelezea hatua 6 za muhimu za kuweza kufanikisha kampeni yoyote.
Kwa jina naitwa Madaraka Suleiman Haruna, ni mkazi kutoka kijiji cha Mahonda, natokea Baraza la Vijana Shehia Mkataleni. Na leo kwa kweli nimefarijika sana kupata mafunzo kutoka katika taasisi ya Nyeni ambayo imenipa utambuzi namna gani naweza kutumia mitandao ya kijamii kama ni fursa, aidha kwa kuzalisha mawazo yangu na utanuzi wa mawazo yangu kwa kile ambacho ninakiwaza, ili kuibua fursa nyingine kwa vijana, ikiwa na kwa mimi binafsi.
Naitwa Hadija Hajifumu kutoka wilaya ya Kaskazini A, Baraza la Vijana. Nashukuru sana kwa mafunzo tuliyopata ya Nyemi kwa sababu yamenielimisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vile vile nimejua vipi mitandao inaathiri katika jamii.